Yes, mambo vipi mtazamaji wa Television Tumaini, karibu sana katika kipindi cha Maisha Clinic. Tumekutana tena ndani ya kipindi hiki, tunazungumza saikolojia ya binadamu, tunazungumza swala zima la afya ya akili, utimamu katika swala zima la akili. Mimi ni Anet Nyoni na niko na Dr. Nkwabi Sabasaba, mtaalamu wa saikolojia ya binadamu. Hivyo basi mtazamaji, karibu sana, na kama unafanya chochote kile, emu weka pembeni. Huu ni muda wa kujifunza katika swala zima la saikolojia ya binadamu. Karibu sana, kipindi ni Maisha Clinic. Dokta, habari za uzima?
Njema tu, habari za leo?
Njema kabisa, karibu katika kipindi.
Nashukuru sana, asante sana. Naam, asante sana.
Na mtazamaji, lakini kabla hatujasonga mbele na kuambia kile ambacho hii leo tunakwenda kuzungumza katika kipindi hiki cha Maisha Clinic, niwashukuru sana GM Elegance Hotel wanaopatikana Sinza Mori, mkabala kabisa na kituo cha mafuta cha Big Bon. GM Elegance Hotel kutoka kwao ni kwamba kuna kumbi mbalimbali za harusi, kuna kumbi za mikutano, kuna lounge, lakini pia GM Elegance Hotel wanatoa huduma ya catering. Kama una jambo lako lolote lile, basi unataka huduma ya catering, GM Elegance Hotel ndiyo jibu lake, na bila ya kusahau parking ya kutosha. Hivyo basi karibu kwa wewe mwenye shughuli ya aina yoyote ile, lakini kwa wewe pia ambaye labda una mkutano na vitu vingine kama hivyo, GM Elegance Hotel ndiyo jibu lake. Kile ambacho tunakwenda kuzungumza siku hii ya leo katika kipindi cha Maisha Clinic ni vyanzo vya matatizo ya binadamu. Vyanzo vya matatizo ya binadamu. Niko na Dr. Nkwabi Sabasaba hapa, atatupitisha katika eneo hilo tuweze kufahamu kuhusiana na vyanzo vya matatizo, lakini pia tunapozungumzia matatizo pengine tunajaribu kusema nini hasa mtu aelewe unaposikia matatizo, hasa maana halisi ya matatizo hasa ni ipi, Dr.?
Tunapoongelea matatizo tunamaanisha ni vizingiti ambavyo viko nje ya uwezo wa mtu. Kwa mfano, nimekwama katika kuwaza, nimekwama kimwili, nimekwama kijamii. Pale ambapo nimekwama sina namna nyingine ya kuweza kutatua, nasema niko kwenye tatizo. Naam.
Hiyo ndiyo maana yake.
Ndiyo maana yake.
Yes. Na pengine sasa kuna watu wengine wakati mwingine tunakuwa tunazungumza ninapitia changamoto fulani. Mwingine anasema nipo kwenye matatizo fulani. Hivi vitu hivi viwili, changamoto na matatizo, ni vitu ambavyo tunaweza kusema kwamba viko similar au?
Ya kimsingi kuna tofauti kidogo kati ya matatizo na changamoto, japo kwa lugha nyepesi ni kwamba ni kama mambo yanayofanana. Lakini unakuta matatizo na changamoto. Changamoto ni kama vikwazo vya kawaida vidogo ambavyo vina uwezo wa kukufanya uweze pengine uweze kujifunza.
Changamoto.
Tunasema kwamba ni kitu ambacho kinakuwezesha uweze kugundua kwamba umekwama wapi na unaweza kufanya nini. Lakini matatizo ni kwamba inaweza kuwa yako nje ya uwezo wako. Kumbe changamoto inaweza ikawa iko katika uwezo wako, lakini katika tafsiri yako ukadhani kwamba labda ndio mwisho, lakini kumbe ni kitu ambacho kinakufanya uweze kugundua, uweze kutatua, lakini uweze pia kuimarika. Matatizo yapo, matatizo kwa mfano umefiwa, mtu amefiwa au mtu amepata pengine ugonjwa ambao unapelekea hatari isiyoweza kubadilika au kuboreka. Tunasema kwamba hayo ni matatizo. Kwa matatizo yanaweza yasiwe kabisa na majibu nyakati fulani.
Okay. Lakini changamoto ni zile ambazo wakati mwingine tunapatia majibu. Na ndio maana tunaambia wakati mwingine changamoto pia ni fursa.
Tunapatia majibu. Ya, zinakuimarisha kwa lugha nyingine, yes.
Yes. Na mtazamaji, hiyo ni tafsiri, naamini ni tofauti kati ya matatizo na changamoto, lakini pia tumepata kufahamu kuhusiana na maana halisi mtu anaposema na matatizo. Matatizo hasa ni kitu gani? Lakini je, jamii inaelewa vipi kuhusiana na swala zima la matatizo? Tupate kuwasikia wao uelewa wao wa kile ambacho wanakielewa kuhusiana na matatizo.
Kwa majina yangu naitwa Joseph Michael, ni mkazi wa jiji la Dar es Salaam. Matatizo ni kitu kinachoweza kumtokea mtu na pindi kinapomtokea hakimweki katika hali nzuri. Kwa hiyo ukisikia neno matatizo au tatizo ni kitu ambacho kimeonekana katika mazingira ya mwanadamu au mnyama au kiumbe chochote. Kitu hicho kinapelekea huyo mtu kutokuwa sawa au kutokuishi katika mazingira ya awali kabla hakijatokea.
Au kumpelekea katika mazingira ya kumwekea katika msongo wa mawazo, au kumpelekea katika mazingira ya kupoteza kiungo au kupoteza kitu fulani cha thamani. Kwa matatizo, ukisikia tatizo maanake ni kitu ambacho kinajitokeza ambacho hakikupaswa kijitokeze. Kwa hiyo ndio maana sana ya neno tatizo au matatizo, ni kitu ambacho huwa kinajitokeza ambacho hakikutakiwa kijitokeze, na ndio maana kinapojitokeza watu wengi huwa wanafanya jitihada kubwa kwa ajili ya kuondoa hilo jambo ama kitu ambacho kina apia kwamba ni tatizo.
Naitwa Bure Muhammad. Matatizo ni changamoto mbalimbali ambazo anazokumbana nazo binadamu, hususan kwamba anaweza akawa changamoto ya afya, changamoto ya akili, changamoto ya matibabu. Hiyo ndo maana halisi ya matatizo na ndiyo changamoto zote zinazojumuisha maana halisi ya matatizo.
Matatizo ni kitu chochote ambacho mwanadamu anakuwepo hana, kama unaweza kukosa nauli au kukosa mbolea kwenye shamba lako, hilo nalo nafikiri ni tatizo.
Na mtazamaji, tumepata kusikia maelezo ya wanajamii huko mtaani kwa kile ambacho wanaelewa kuhusiana na swala zima la matatizo. Dokta, nafikiri na wewe pia umepata kuwasikia kwa vile ambavyo wao wanaelewa.
Naam,
Lakini kuna watu ambao hawapatwi na matatizo. Yaani katika maisha yetu haya ya kila siku, kuna mtu ambaye hapatwi kabisa na matatizo.
ya kimsingi ndio maana tuna ubongo. Ubongo wetu umetokea kwa ajili ya kujihami na hayo matatizo, kujihami na changamoto. Ndio maana sasa tusingekuwa na ubongo, inawezekana pia kusingekuwa pia na matatizo, lakini ubongo upo kwa ajili, ni kama chombo cha kuweza kutatua, kuyakubali. Kwa hiyo yapo matatizo ambayo unaweza ukayabeba ukasema kwamba hili tatizo nakuwa nalo. Kwa mfano, mtu amepata maambukizi labda ya virusi vya ukimwi, hili ni tatizo na halina majibu kwamba uta nani, lakini unalibeba. Unalibebaje? Sitaki kulibeba. Sasa kwa kadiri unapokataa kubeba lile tatizo ndivyo unavyoathirika zaidi, lakini kwa kadiri unavyokubali kulibeba lile tatizo ndivyo unavyoweza kuishi nalo. Ndio maana kuna wakati sasa unaambiwa kwamba ni vizuri kuwafundisha watu waweze kuyabeba matatizo, sio kuyakataa. Kwa mfano kuna mtu pengine ana ulemavu fulani, je, ameukubali?
Ameukubali?
Anaubeba kama ulivyo? Kimsingi ukilikataa tatizo ni kwamba unalifanya liwe zito zaidi. Kwa hiyo kila mtu lazima awe na matatizo.
Matatizo.
Kwa hiyo matatizo ni sehemu ya maisha, kwa sababu ana ubongo. Na ndio maana maumbile yamefanya hivyo kwamba tuwe na ubongo ili tuweze kuyabeba au kuyakataa matatizo.
Nini kinatokea pale ambapo tatizo limetokea alafu mimi nimelikataa? Yaani silikubali kwamba hili yaani limetokea sawa, lakini mimi silikubali.
Mtu ambaye anaweza kakataa matatizo, tunasema kwamba kwanza kuna mchakato unaotokea baada ya kuwa umepata tatizo. Kwa mfano mtu amefiwa, amepewa talaka, ameachwa, ni kwamba anaweza kawa katika ile hatua ya kwanza ya kukataa lile tatizo. Ukilikataa tatizo ni kwamba ndani ya ubongo wako kunakuwa na mabadiliko. Mabadiliko haya ni pamoja na pengine kuchanganyikiwa. Unaona, kuna watu ambao wamejinyonga ni kwa sababu walikataa tatizo. Kuna watu ambao walikunywa sumu ni kwa sababu walikataa tatizo.
Nimekataa tatizo.
Kuna watu waliopata kiharusi baada ya kuambiwa jambo fulani, kwamba unatafutwa na nani? Na polisi. Okay, tayari mtu anakataa hiyo hali. Lakini kuna mtu wananitafuta, haya, ngoja nijipeleke mimi mwenyewe. Polisi wenyewe wanaweza kukukimbia. Kwa nini mtu anajileta mwenyewe?
Unajiamini sana.
Unaona? Lakini ukakataa ni kwamba ni lazima utapata changamoto ya kimawazo, utapata changamoto ya msongo mkali wa mawazo. Kwa hiyo mtu anapokataa ni kwamba lazima atafanya mabadiliko ndani ya mwili, ndani ya ubongo. Na ndio maana unaweza kukuta kwamba kuna watu wengine wanakuambia bwana, mimi nimeanza kupoteza kumbukumbu. Ukimfuatilia vizuri unakuta kwamba amepoteza vitamini B kwa wingi, vitamini A, madini mbalimbali yamepotea mwilini kwa sababu kuna kitu amekikataa, hajakubaliana na changamoto ambayo au tatizo ambalo limemkumba.
Ya changamoto ambazo. Tukija katika imani, wakati mwingine viongozi wetu wa kiroho wanakuwa once tatizo linapotokea, labda wanakuwa wanatuambia kataa hiyo hali, Sijui unanielewa? Yaani kiimani sasa huko.
Naam. Naam.
Sasa hiyo pengine na yenyewe haiwezi kutuletea shida hiyo, ama katika imani labda huko itakuwa imekaaje? Kwa sababu mara nyingi tunapitia changamoto, mtu anaambia kataa umaskini, mtu anakuambia kataa umaskini, pengine utafute plan B ya kutoka katika hiyo hali ya umaskini, ama naumwa, kataa hiyo hali ya ugonjwa na vitu vingine kama hivyo. How does it work katika upande huu mwingine sasa ambao sio wa kiimani?
Eh, ya kimsingi mtu anapokuambia kataa hali fulani, kataa umaskini, kataa kufa, unaona.
Mm. Mhm. Mhm.
Sasa huwezi ukakubali kufa. Lazima useme kwamba mimi nitaishi bwana.
Mhm.
Ndio maana ubongo wetu umeelekezwa kutatua matatizo.
Mhm.
Na tumeweka kuna makundi mawili ya matatizo. Kundi la kwanza ni yale matatizo ambayo kimsingi hayakwepeki, lazima uwe nalo. Kwa mfano umefiwa, utakataje kufiwa?
Huwezi, ndio ishatokea.
Huwezi. Kwa hiyo lazima ukubali kwamba ikubali, kataa hali ya kujisikia mnyonge.
Mm.
Unaona, labda na mchungaji au kiongozi wa kiroho anakuambia kataa hali ya kuwa mnyonge eti kwa sababu umefiwa.
Mm.
Kwa hiyo kukubali kutafuta furaha.
Mm.
Kwa hiyo kumbe kuna matatizo yale ambayo ni lazima tu utayabeba, lazima utakuwa nayo, kufiwa, kuondokewa na mtu muhimu sana katika maisha yako, au kuna ni kuachwa.
Mm.
Unaona, kuna watu ambao wameachwa na mpaka sasa waamini.
Mm.
Kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia kwamba aliachwa, leo ni mwaka wa 15, lakini anaamini mume wake atarudi.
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 Du. Mm.
Na alishasikia kwamba ameshaoa kule, lakini bado anaamini atarudi.
Lakini anaamini atarudi. Mm.
Sasa ina maana kwamba huyu inawezekana hajakubali kwamba ameachwa. Unaona? Kwa kukataa, kuna wakati kunakataa masuala ambayo yatakuumiza.
Mm.
Kwa mfano unapokubali kuwa na msongo mkali wa mawazo wa jambo fulani, ni kweli utakuumiza sana ule msongo. Kuna wakati unatakiwa ukatae, kwa nini uumie?
Mm.
Kwa hiyo inawezekana kwamba mtu anaangalia kwenye eneo hilo kwamba huyu mtu akizidi kung'ang'ania kwenye hali hii anazidi kuumia.
Itamletea shida. Mm.
Sasa inabidi aikatae hiyo hali kusudi asiendelee kuumia.
Mm. Mm.
Naam.
Mhm. Okay. Aya, mwingine anaweza akasema nani, yani nimeuliza hilo swali la kiroho kwa sababu mara nyingi hata viongozi wetu wa kiroho wanakuwa wakitupitisha katika eneo hilo kwamba napitia changamoto fulani, lakini naambiwa nikatae hiyo hali. Lakini kumbe wakati mwingine kuna baadhi ya matatizo ambayo sipaswi kuyakataa. Ni tatizo lipo, limetokea, pengine inabidi niliface ili maisha mengine yaendelee.
Naam. Ni lazima ulifesi, ni lazima ulifesi.
Mm.
Kwa mfano kama wale viongozi wa kiroho nakwambia kwamba kataa umaskini.
Mhm.
Ni kweli nani anapenda kuwa maskini?
Hakuna kwa kweli.
Lakini ukizidi kusema jamani sasa mimi nakubali niwe maskini. Ni kweli utaendelea kuwa maskini, utaendelea kuwa omba omba.
Mm.
Au kataa kuwa kwamba utakufa.
Mhm.
Mtu mmoja alienda akaambiwa na daktari, bwana sasa wewe huwezi ukaishi tena. Alafu unakubali jamani nimekuja kulala kwa sababu kesho nitakufa. Kataa hiyo hali ya kufa. Kwa sababu tunaamini kwamba ukiikataa hali ya kufa ni kwamba ni kweli unaweza ukashangaa kuna mabadiliko yanatokea kwa sababu umeamini kwamba utaishi.
Mhm. Mhm.
Unashangaa ile hali aliyosema daktari kwamba hutaishi, una survive zaidi, unaishi muda mrefu zaidi.
Utaishi unaikuta. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo lazima tuangalie kwamba wapi ambapo niking'ang'ania na tatizo hili linazidi kuniumiza.
Itaniletea shida. Mm.
Lakini kuna matatizo mengine kama nilivyosema haya nani huwezi ukaondoka nayo, huwezi ukayakwepa.
Hayakwepeki yani.
Naam.
Na pengine sasa matatizo yana mchango gani katika maisha yetu ya kila siku?
Changamoto na matatizo yote kwa ujumla yana mchango mkubwa sana katika maisha yetu. Ukiangalia watu ambao wanayapokea matatizo na kuyaona kwamba ni kitu kimekuja kwa ajili ya kuwaimarisha, ni kwamba hawa watu mara nyingi wanakuwa na uwezo wa kufanya mambo makubwa. Na ukiangalia umbile la ubongo wa binadamu, kama tulivyosema kwamba ubongo wa binadamu umetokea kwa ajili ya kujihami na maisha.
Maisha.
Unaposema kujihami na maisha, maana yake kutatua changamoto.
Mhm.
Na ulimwengu wetu huu Mwenyezi Mungu alipouumba hakuumba kwa 100% ukakamilika. Nadhani alijua kwa sababu kuna binadamu ana ubongo wa kuumba na yeye atakuja kukamilisha uumbaji.
Mhm.
Na ndio maana Mwenyezi Mungu alipoumba alitengeneza miti, lakini hakutengeneza meza, hakutengeneza vitanda na milango.
Amekupa tu nyenzo hizo hapo.
Kwa hiyo kuna miti pale. Sasa sisi ndio tunakata ile miti, unatengeneza mbao, unatengeneza nani viti na kadhalika.
Eh. Mm.
Mwenyezi Mungu hakutengeneza magari, lakini alitengeneza madini yakawekwa kule chini, alafu wewe unachimba, unatengeneza vyuma, unatengeneza nini na kadhalika.
Mhm.
Mwenyezi Mungu hakuumba umeme, Umeme uliachwa hewani. Nilikuwa nasikiza mtaalamu mmoja alikuwa anaeleza kwamba umeme uliachwa angani.
Mm.
Kwa hiyo kuna watu waliuharness kutoka angani na hatimaye tunapata umeme.
Na leo hii tuna umeme. Mm.
Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo binadamu anaweza kukamilisha. Kwa hiyo sasa bila hizi rasilimali ambazo zipo, tusipokuwa na matatizo hatuwezi kuzitumia. Kwa hiyo tunazitumia hizi rasilimali kwa sababu tumepata changamoto.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ina maana kuna watu walikuwa wanatembea kutoka Kigoma mpaka Dar es Salaam kwa mguu.
Wakati huo.
Hiyo changamoto ya kutembea kutoka huko mpaka hapa ilimefanya wawe na uwezo wa kubuni.
Mm.
Kwa nini sitembee na nini na gari? Kwa nini sitafute chombo ambacho kinawezesha kufika haraka kutoka Kigoma kwenda Dar es Salaam, kutoka Mombasa kwenda wapi huko Somalia, kutoka Mombasa kwenda Msumbiji, watu wanatembea kwa mguu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa baadaye changamoto hizo, matatizo hayo yakawawezesha kuweza kupata majibu. Lakini pia kulikuwa na watu walikuwa wanakufa tu magonjwa mbalimbali kama malaria bila kujua, wanadhani kwamba labda kuna mambo ya kichawi na kadhalika, ushirikina na kadhalika.
Pasipo kujua dawa. Mm.
Lakini matatizo hayo yametuwezesha kufika hapa tulipo. Tumegundua madawa mbalimbali, tumegundua teknolojia mbalimbali, na matatizo tukiyaondoa tu ina maana ulimwengu unasimama, hatufiki mahala popote. Kwa hiyo leo dunia imekwenda mbali sana kwa sababu ya matatizo. Kwa hiyo matatizo yana mchango mkubwa sana katika maisha ya mwanadamu.
Katika maisha ya kila siku. Mm.
Lakini inawezekana mimi mwenyewe ningekuwa sina matatizo, ningekuwa bado niko kijijini. Niko kijijini, nisingeenda hata kwenda shule. Kwa hiyo kila mtu alipo amekwenda pale kwenye nafasi hiyo kwa sababu ya matatizo.
Matatizo.
Kwa hiyo tunajiandaa, mtu anatafuta hela nyingi ili kusudi aweze kurekebisha mambo fulani, akae kwenye nafasi fulani.
Mm.
Mtu anaamua leo, mimi bwana leo nitaanzisha ka kibanda nipate hela za kutosha, kwa sababu ana matatizo. Kwa watu ambao wana matatizo wamekaa tu, wako nyumbani, wamekaa kwenye kiti na hawanyanyuki kwa sababu hakuna nani kinachowasukuma.
Hakuna. Mm.
Kwa hiyo matatizo yanatusukuma tuweze kuboresha ulimwengu wetu.
Kufanya vitu. Mm-hmm.
Na msingi wa ulimwengu wetu huu ni matatizo. Nadhani Mwenyezi Mungu wakati anaumba, inawezekana aliona kwamba niweke vimatatizo viwe mwalimu wa kumfanya mwanadamu aweze kutoka mahala pengine kwenda mahala pengine.
Wa kumfundisha. Wa kumwamsha. Maana pengine kama matatizo yasingekuwepo tusingekuwa hata wakati mwingine, yani kwa nini pengine mtu niamke asubuhi niende kuchakalika? Sina matatizo, kila kitu pengine kiko pale. Lakini matatizo yapo, kwa hiyo lazima nichakalike.
Lazima uchakalike. Kwa hiyo kumbe yana mchango mkubwa sana.
Mhm.
Ukikuta mtu amezubaa sana, ujue kwamba pengine yale matatizo hayamsukumi. Tuna misukumo ya aina mbili. Kuna misukumo ya ndani, yani moyoni mwako, na misukumo nyingine ya nje ambayo mtu anakuambia bwana, hebu nenda ukafanye kitu fulani. Kwa hiyo unaenda kufanya kazi fulani kwa sababu umeambiwa na watu. Lakini kuna msukumo wa ndani wewe mwenyewe.
Ambao wewe mwenyewe sasa.
Sasa unapoguswa na matatizo, ule msukumo wa ndani ndio unakupush, unakusukuma, nenda ukafanye, nenda ukafanye, nenda ukaombe kazi mahala fulani.
Mm.
Unasema yani leo sijalala, nilikuwa nawaza niende mahala fulani. Kwa sababu hujalala kwa sababu matatizo. Unaona kabisa kuna matatizo yamekaribia. Kwa hiyo lazima nichakalike. Unadaiwa hela za watoto wakasome shule, za ada. Kwa hiyo unashindwa kulala kwa sababu hilo ni tatizo. Na ukifanikisha lile tatizo ukapata zile fedha za watoto wakasome, ni kwamba watoto wamepata faida.
Mm.
Kwa hiyo bila matatizo hakuna. Na nyakati nyingine afya yetu inategemea matatizo. Tunafikiri kwamba kwa kadri unavyokuwa na matatizo kimsingi ndivyo unavyofanya mazoezi sana, ndivyo unavyofanya kazi nyingi sana.
Mm. Mm.
Kwa ngoja nikimbie hapa nikimbie hapa, ndio unapata afya. Wewe huwezi kujua kimbia kimbia hapa na pale, umbe unapata
Inaongeza hata ile immune.
immunity inaongezeka, lakini pia magonjwa ya moyo yanapungua.
Eh.
Kwa mfano ukiangalia, nilikuwa naangalia wafanyakazi, amefanya kazi, amefikia umri wa kustaafu miaka 60, lakini unashangaa amekaa wiki mbili tu, jamani samani, naomba tena mnipe kama mkataba kama mwaka moja.
Okay. Nirudi. Mm, mm, mm.
Kwa nini akae tu nyumbani? Anaona kukaa nyumbani ni kero, amezoea kufanya kazi. Kumbe kukaa tu bila matatizo inaweza ikawa pia ina changamoto. Kwa hiyo anarudi kufanya kazi kusudi aendelee kutatua pengine changamoto zilizopo, lakini pia ile amshamsha ya kila siku kufanya kazi inamfanya awe na nguvu kuliko kukaa tu.
Mhm. Mm. Inamfanya aendelee kuwa na nguvu. Mhm.
Kwa hiyo ina faida nyingi, matatizo yana faida nyingi. Sema sisi tunayatazama katika mtazamo mbovu.
Tunayatazama katika mtazamo kwamba mtazamo hasi kwamba jamani matatizo mabaya sana.
Hiki kinakuja kuniua hiki.
Naam. Lakini kuna watu ambao wanayatazama katika mtazamo mchanya kwamba matatizo ni sehemu nzuri, ni sehemu ya maisha, ni sehemu ya kunifanya niweze kuchakalika. Inawezekana tusingekuwa mahala fulani. Kuna watu wamekwenda Ulaya, kuna watu wamekwenda mataifa mengine, kuna watu wamekwenda Afrika Kusini, kuna watu wamezunguka dunia hii. Ni kwa sababu ya matatizo.
Kwenda kukutafuta.
Kutafuta. Naam.
Na mtazamaji, tunachokizungumza siku hii ya leo katika kipindi cha Maisha Clinic ni vyanzo vya matatizo ya binadamu. Dokta ametupitisha maeneo kadha wa kadha kuweza kufahamu ya kwamba kumbe matatizo wakati mwingine ni chachu katika maisha ya kutufanya tuweze kusonga mbele, lakini bila matatizo pengine ingeweza kuwa tatizo zaidi.
Naam, naam, naam.
Bila matatizo inaweza kuwa tatizo. Tutakwenda mapumziko mafupi, tutarejea. Yes, we back again mara baada ya mapumziko hayo mafupi, na tunaendelea kipindi hewani ni Maisha Clinic. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, usitoe, baki hapo hapo. Tunazungumza saikolojia ya binadamu, swala zima la afya ya akili. Tunajengana katika eneo hilo, kwa maana tunaamini ya kwamba akili ni mtaji. Akili ikiwa vizuri, huku upstairs kukiwa vizuri, basi kila kitu kitakuwa vizuri. Dokta, tuangalie sasa pengine ni vyanzo gani ambavyo havikuepeki kwa mtu kupata matatizo.
Kimsingi kama nilivyosema, matatizo ni ndio msingi wa maisha ya binadamu. Na nafikiri nature ilifanya hivyo kwamba kila kitu hakiko kamili.
Naam.
Binadamu wenyewe hayuko kamili. Sasa kama kila kitu hakiko kamili, kwa hiyo tunategemea kwamba kutakuwa na matatizo ili yaweze kutulazimisha tuweze kufikia mafanikio fulani. Kwa hiyo kuna vyanzo mbalimbali ambavyo ni kwamba ni lazima tunafika mahala fulani tunapata matatizo, mahala fulani tunapata changamoto. Kwa mfano, chanzo cha kwanza ambacho hakikwepeki ni yale mawasiliano yetu hafifu. Hiki ni chanzo kinatajwa kwamba ni chanzo ambacho kinasababisha matatizo kwa binadamu. Tunaposema mawasiliano hafifu ni kwamba kimsingi ninapokuwa naongea na mtu, yale mawasiliano yangu na yeye, kuna wakati fulani tunaweza tusielewane vizuri, na hapo ndio naweza nikatengeneza matatizo.
Hafifu.
Au unapomweleza mtu fulani jambo fulani anaweza asinielewe. Kwa mfano, madaktari wanasema kwamba kipimo cha kwanza cha kuweza kubaini kwamba wewe unaumwa ni maelezo yako.
Nayo.
Ukiyakosea maelezo, ina maana daktari anaweza kufanya jambo lolote. Kuna mtu mmoja alizunguka kwa madaktari wengi sana muda mrefu sana, na kwenda huko anapewa madawa mpaka miaka 17 na ugonjwa ule ule. Lakini siku moja amekwenda kwa daktari, siku hiyo yule bwana alikuwa amejitahidi sana, akaanza kumueleza vizuri daktari. Daktari, mimi naumwa, sijui mgongo, nakuwa na maumivu haya, nikilala usiku inakuwa hivi. Akamweleza daktari, akawa anasikiza kwa makini kabisa. Dakika za mwisho daktari akamwandikia tu aspirini. Yule mgonjwa alikasirika, akamtukana pale pale daktari. Mimi nimezunguka dunia nzima.
Kujieleza kote huku na nimezunguka na miaka yote hii.
Unaniandikia aspirini. Lakini daktari akasema nimeshamaliza mimi nikuandikia dawa hiyo. Kwa hiyo aliondoka na lalamika mgonjwa kwamba daktari amenipuuza, mimi nimeshaandikiwa madawa makubwa, alafu ya bei ndefu, madawa ya milioni, ya laki malaki ya pesa, lakini leo sasa kweli alipoenda ugonjwa wako ukamsumbua sana, akasema ngoja nijaribu tu, ngoja nipate hiyo aspirini.
Yeye ananitajia hiyo dawa hiyo kweli?
Alipotafuta ile aspirini akaitumia, akapona kabisa, maumivu yake yakaisha kabisa. Kwa hiyo majibu yake yakawa yametokea siku ile alipotoa maelezo, alipowasiliana vizuri na daktari. Kwa kuna wakati fulani hata watu mbalimbali wanashindwa, wanapata matatizo kwa sababu ya kuzungumza, mawasiliano yale, kwamba mawasiliano yakiwa hafifu mtu anashindwa kukuelewa.
Ya kuzungumza mawasiliano yale. Okay.
Lakini pia mtu mwingine anaweza asikusikilize kwa makini. Kwa hiyo ikatengeneza matatizo. Kwa sehemu ya matatizo ya binadamu yanatokana na mdomo wake, anawasilianaje na watu. Kwa hiyo hii ndio changamoto ambayo nyakati nyingine haikwepeki. Kwa hiyo unapotengeneza ubora wa mazungumzo, unapojitahidi sana kuwasiliana vizuri, nadhani unaanza kupunguza matatizo.
Okay.
Yanaweza kama matatizo ya kiafya, matatizo ya kiuchumi na kadhalika. Kuna mtu mwingine anaweza kaenda benki ukashindwa kujieleza vizuri, Usipewe mkopo ukakosa mkopo au ukashindwa kuchukua hela yako.
Ukakosa.
Nilikwenda sehemu moja Bariadi, kuna wana vikundi fulani wanasema wengine wameacha nani hela zao kwenye akaunti zimepotea kwa sababu ya anashindwa kujieleza yeye, alishasahau sahihi yake.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo kila kisaini anapewa makaratasi mengi, saini hakuna, saini tena hakuna.
Haifanani.
Unaona? Hapana, wewe unakuja kuiba hapa. Sasa kujieleza kwake pia kunachangia wasiweze kumuelewa wanaotaka kumhudumia, kumpa pesa yake na kadhalika. Kwa unaona kuna maelezo, mawasiliano ni mzigo mkubwa sana kwa baadhi ya watu na ndio chanzo kikubwa pia cha matatizo. Kwa hiyo tunahitaji kujua kwamba ni lazima ujieleze vizuri. Kuna watu wamesoma sana lakini hawajui kujieleza.
Hawajui kujieleza.
Kuna watu hawajasoma lakini wanajieleza vizuri ndio. Kwa hiyo unaona kuna mafanikio ya mtu yanaweza yasitokane na elimu, yakatokana na ubora, namna unavyowasiliana. Kwa hiyo matatizo ya mtu yanaweza kawa ni mengi sana, kwa sababu pengine kumbe changamoto ni mawasiliano yake anavyowasiliana.
Ni kwenye kujieleza.
Kuna watu wamevunja ndoa zao, kuna watu wameachana, kuna watu wameachwa, kuna watu hawapendwi, kumbe sio sura yake au nani, ni maelezo yake anavyojieleza, ajui kujieleza vizuri au anatoa mawasiliano ambayo sio haina ubora wote kwa mtu mwingine kuyaelewa.
Na hapo hapo dokta, katika swala zima la maelezo, kujieleza.
Naam, naam.
Na wakati mwingine pengine kuna mtu mwingine anaweza yani namna yako tu unavyojieleza akakujaji tu akapata majibu yake yeye mwenyewe.
Ndio.
Yaani hata kabla ya kuzungumza na wewe mengi, yani vile tu namna yako unavyojieleza akapata tu majibu kwamba huyu pengine huyu ananifaa kwenye hii kazi fulani labda, ama huyu kwenye hii kazi hanifai.
Naam.
The way tu vile unajieleza.
Ya, ni kweli. Na mtu anaweza akahukumu hivyo kulingana na jinsi unavyozungumza. Kwa mfano ukiongea na mtu ambaye uonani naye, unaongea naye kwenye simu, anaweza kukurubuni haraka, basi natuma sasa hivi hela. Unatuma tayari umeibiwa. Au ni kweli ni kwamba ametumia mbinu fulani ya kuongea kwa ustadi kabisa, ukaamini kabisa huyu mtu ni kweli.
Huyu ni mtu ni mkweli.
Na mtu mwingine anatumia mtaji wake ni mazungumzo, ni kuongea. Kuna watu wengine mtaji wao sio kuongea, ni kuandika labda.
Okay.
Lakini kuandika pia nayo ni mawasiliano. Kwa hiyo namna unavyowasiliana mtu ndivyo anavyoweza kujua unanifaa au haunifai.
Au nifai.
Naam.
Kwa naona pia hata wengine waga wanashindwa, wanafanya vibaya pengine hata katika interviews. Kwa sababu labda kujieleza. Alafu kuta huyo mtu ni competent katika hicho kitu ambacho anakiombea. Lakini labda tu namna ambavyo pale kwenye interview amewekwa katikati, kashindwa kujieleza hivyo.
Na anaachwa
Kashangaa anapita mtu mwingine ambaye labda sio competent katika kile ambacho wameombea. Hiyo ni changamoto. Pengine nini sasa athari chanya ama hasi katika upande huo wa kuwa na matatizo?
ya kimsingi ni kwamba kwa mfano umekwama kujieleza, umekwama kufanya mawasiliano, ni kwamba inakufundisha kwamba unatakiwa ufanye nini, yaani uboreshe, uwe bora. Kuna watu ambao walikwama sana kuzungumza, walipata matatizo hayo pengine ya kufanya mawasiliano, lakini baadaye wamekuja kuwa watu bora sana. Inawezekana nature inataka kuambia kwamba umeelewa ulivyokwama kuzungumza? Ah, nimeelewa. Umekwamia wapi? Ah, nimekwama hapa hapa. Moja, mbili, tatu. Okay, karekebishe. Nature inakwambia nenda karekebishe hapo. Kwa unashangaa siku nyingine ukija mmoja mtu wa namna hiyo yuko bora kabisa, anajua. Ni lazima ukwame. Ni lazima mahala fulani uteleze ili kusudi uweze kujifunza. Kwa hiyo tuseme matokeo chanya ni kwamba unajifunza, unapata elimu kupitia ya mawasiliano. Matatizo au matokeo hasi ya kushindwa kuwasiliana ni kwamba utashindwa kupata. Kwa mfano ulikuwa kwenye interview, utashindwa kupata kazi.
Umeshindwa.
Unakosa ama nani. Na kukosa huko usilalamike, jaribu kuangalia tu kwamba nimechukua somo gani hapa niliposhindwa. Nimejifunza 1 2 3. Inawezekana huyu aliyefaulu pengine labda ilikuwa ni usaili na kadhalika, aliyefaulu ni kwamba hajaona, hajajifunza chochote kwa sababu amefaulu. Lakini uliyeshindwa ni kwamba umegundua tatizo fulani ambalo unaweza kusaidia watu wengine pia kwamba mnapoenda kujieleza kwenye umoja nani wingi wa watu, fanya 1 2 3.
Imekupa Fanyeni hivi na hivi na hivi.
Na. Kwa hiyo kumbe hii inaweza ikawa ni katika mtazamo huo.
Na ukawa msaada pia pengine hata kwa watu wengine. Shai kufikiria ama kufikiria pengine bila ya matatizo maisha yangekuwaje? Yaani kwamba hakuna tatizo lolote. Hakuna ambacho pengine kinatupa stress, kinatupa labda changamoto, hakuna nini. Yaani maisha bila matatizo.
Ni picha gani pengine tunaweza kuipata hapa?
Ya kwanza tuseme mtu ambaye hana matatizo ni yule mtu ambaye tayari amekufa, yaani ameshazikwa kabisa, yuko kaburini. Tunasema huyo ndio hana matatizo.
Hana matatizo. Lakini so long as unaishi.
Ni lazima ukumbane na matatizo kwa sababu wewe una damu, una ubongo, unatembea, umezungukwa na watu, unatumia hewa ya dunia hii. Lazima kuna wakati hewa inaweza ikapungua, unaona? Kwa hiyo lazima upate shida. Kwa hiyo kumbe matatizo ni muhimu kusudi yaweze kutufanya tuweze kusonga mbele. Kwa hiyo matatizo, ukikuta mtu ambaye anasema hana matatizo, ni kwamba kwanza anadumaa. Ukiangalia umbile la ubongo, umbile la ubongo huwa linabadilika sana kwa kadiri unavyokuwa unapata matatizo mengi. Ukiwa na matatizo madogo, lile umbile la ubongo linakuwa dogo. Yani zile chembe chembe zake haziongezeki, zinaongezeka tu pale unapopata matatizo kila mara.
Matatizo.
Na yale matatizo yanasababisha ziongezeke zile chembe chembe za ubongo, zile neurons. Si tu eti kwa sababu changamoto zimekuja, ni pale tu ambapo unajibu nini kuhusu hicho changamoto, unasemaje kuhusu changamoto, kwamba unasemaje kuhusu changamoto au unazifanyia kazi gani hizo changamoto, ndio yale maumbile ya ubongo yanaongezeka. Lakini changamoto zimekuja alafu una shy away, unazikimbia, yani uzifanyii kazi, ongezeko la nani la hizo nani chembe chembe za ubongo haziwezi kutokea.
Haziwezi
Kwa hiyo kumbe matatizo yanaweza yakaongeza ubora wa kufikiri kwetu, uvumbuzi, ugunduzi. Watu wabunifu sana na watu wenye akili sana ni kwamba walipitia matatizo mbalimbali. Kwa hiyo kumbe ni lazima mtu apate matatizo kusudi ulimwengu wake ubadilike. Ulimwengu wako hautabadilika usipokumbana na zile changamoto, usipokumbana na matatizo. Kwa hiyo sasa tunaweza kusema kwamba inawezekana ni sayari hii tu ya dunia, hatujui sayari zingine lakini sayari hii ina matatizo na imeelekezwa kwamba itaendelea kubadilika. Ukiangalia hata mji wa Dar es Salaam, hata mikoa mingine yote, rudi miaka 20 iliyopita utaona iko tofauti sana.
Ni tofauti.
Lakini pia angalia binadamu walioishi miaka ya 1950 hawakuwa na simu za mkononi, lakini leo binadamu wana simu za mkononi.
Si,
Ukiangalia miaka 20 30 iliyopita watu walikuwa wanatumiana pesa, unaweka kwenye, unatuma kwa posta unatuma kwa nani, Telegram, wanaita TMO.
Kwenye bahasha
Lakini leo unamtumia mtu hela kwa benki anaipata dakika hiyo hiyo, unapomaliza kuongea tu na hela imeingia tayari.
Kidigitali.
Unaona, kwa hali hii sasa, kumbe hayo matatizo ndiyo yametufanya tutafute njia mbadala ya kuweza kufanya shughuli zetu kwa urahisi. Kwa hiyo mtu anaweza kasema bwana, leo saa hizi ni saa ngapi? Chakula cha mchana nitakula London, unaona? Na ni kweli.
Huo muda kweli ikawa iko.
Wakati zamani ilikuwa ni haiwezekani kitu cha namna hiyo. Ni kwa sababu matatizo. Baba matatizo, mama matatizo ametufanya tuwe bora zaidi. Na tukimkwepa yule hatuwezi kufanikiwa. Na dunia itaendelea kuwa bora sana kwa sababu ya matatizo.
Kwa sababu ya matatizo.
Sipo siku watu watakuwa na, unaweza ukashangaa unaenda baharini unakuta kuna gorofa limejengwa baharini au kuna mashamba yamelimwa baharini. Na unaweza kushangaa hii inawezekana, hii inawezekana, kwa sababu matatizo ndio yanayotengeneza hivyo. Na ukiangalia baadhi ya nchi sasa hivi wanasukuma bahari inakwenda mbele, wanaweka mchanga, wanajenga majumba pale.
Wanajenga.
Inawezekana. Na bado hiyo ni teknolojia ya kawaida sana. Bado watu watafanya mambo makubwa. Tutakuta baadaye watu watajenga hata angani huko, na watu watahamia mwezini, unaona? Na watu wataenda sayari zingine kwa sababu wamejazana, matatizo yamekuwa mengi. Kwa hiyo matatizo yaje mengi kusudi watu wagundue vitu mbalimbali na dunia iwe bora zaidi.
Waweze. Pengine tumsaidie yule mtu ambaye anakuwa anaingia kwenye matatizo, anajikuta kwamba yupo kwenye matatizo. Nini afanye ama nini kifanyike once mtu anapokuwa ndani ya tatizo? Ni vitu gani hasa?
Ya unapokuwa kwenye matatizo ni kwamba kwanza matatizo, kitu cha kwanza kinachoyafanya matatizo yawe na yatuumize sana ni pale tunapoyalalamikia. Kulalamika, bana mimi na shida sana, tatizo hili, tatizo, tatizo, unasononeka, unalifanya linakuwa kubwa zaidi.
Kwa hiyo tatizo ni kwamba tunatakiwa kulikubali. Na ndio njia mojawapo ya matibabu. Ukimkuta mtu anaumwa, ana changamoto mbalimbali, ameshindwa kukubali, huyu mara nyingi anakuwa na tatizo kubwa zaidi. Kumbe tunatakiwa kukubali matatizo. Na ndio maana daktari hawezi kukufanyia operation mpaka akuone kwanza umekubali hali hiyo.
Mm. Mm.
Kwa mfano kufanyia operation ni tatizo. Maana yake unaweza usitoke. Sasa anakuuliza daktari, umekubali kufanyia operation?
Mm.
Niko tayari kwa moyo mmoja.
Uridhie. Mm.
Kuna kusema niko tayari, lakini hii ni sura ya nje.
Mm.
Uko tayari moyoni? Niko tayari moyoni. Okay, sawa. Anakufanyia operation unatoka vizuri. Lakini siko tayari. Watanifanyia tu lakini sijakubali.
Mm.
Unafanyia utoki meza nani kitandani hapo. Kwa hiyo hujakubali.
Kwa sababu haujakubali. Mm.
Kumbe ni vizuri tu kuyakubali, kuyapokea matatizo na kuyasema na kusema kwamba ni sehemu ya maisha yetu, na kwamba matatizo hayawezi kukaa muda wote, yanapita.
Mm. Mm.
Ni kama tu muda unavyopita. Jana ilikuwa mwaka 2021, leo ni 2022, itaisha na hii, na matatizo yanapita hivyo hivyo, kama yanahitaji tu muda.
Mm.
Sasa wewe unahitaji kuwa na uvumilivu, kutolalamika, lakini pia kupokea yale matatizo. Kwa sababu hayana budi kutokea, na una haja ya kuyakimbia.
Mhm.
Kwa sababu kuyakimbia unaenda kukumbana na mengine huko mapya makubwa zaidi kuliko hayo uliyoyakimbia. Kwa hiyo kumbe ni lazima uyapokee na kusubiri muda kwamba ataisha. Lakini pia kwa sababu ubongo wetu umeelekezwa, tumepewa silaha. Silaha yetu ni ubongo wetu.
Mm.
Ubongo wetu ndio ulielekezwa kwamba utayachambua matatizo na kuyafanyia kazi. Utayapokea na kuyafanyia kazi na pengine kujinusuru nayo.
Nifanyia kazi. Mm.
Kwa hiyo unaweza ukafanya kazi nahitaji nipate fedha ili niweze kuondoka na tatizo hili, nipate fedha. Utapataje? Ndio ubongo unaanza kufanya kazi, nitafanya kibarua, biashara hii hapa, unapata ile hela, tayari matatizo yameshakwisha.
Nifanye biashara gani ama nifanye nini? Eh. Mm. Mhm.
Sasa huwezi ukayakimbia au ukafanya njia ya mkato. Kuna watu ambao wameyakataa matatizo, ndio hao unakuta wameathirika.
Mm.
Mtu amepoza mwili mzima, mtu amepata kiharusi, mtu mwingine hawezi kuongea, amepigwa kiharusi mpaka nani ile kuongea na kuangalia tu.
Mm.
Kuna mwingine amechanganyikiwa, kuna watu wanaokota makopo huko,
Kwa sababu tu pengine alipitia tatizo fulani lakini akashindwa kulikubali kwamba hili nilipokee.
kulipokea. Yeah. Na kuna matatizo mengi makubwa, mengine mazito, lakini watu wanasema kwamba matatizo ya binadamu, na hasa anaishi kwenye sayari hii ya dunia.
Mm.
Sayari yetu hii ina matatizo ambayo ni mani size, yani yako katika uwezo wa wanadamu.
Mm. Na kama ambavyo maandiko anasema Mungu akupe jaribu ambalo wewe utashindwa kulihandle. Anakupa kitu ambacho anajua wewe unaweza kukihandle. Hapa utapita.
Ukiona kwamba tatizo hili nimelishindwa, ujue kwamba ni mtazamo wako. Ni mtazamo tu kwamba umeliogopa kiasi gani.
Mm.
Kwa sababu kuna watu ambao ni wadogo sana na matatizo ni makubwa sana, lakini wameyashinda yale matatizo makubwa. Ni kwa sababu ya mtazamo kwamba hili tatizo ni kubwa sana. Unaweza kuwa ni kubwa mno, lakini katatizo kadogo sana kakakupesha na ukashindwa kuishi kwa sababu ya tatizo dogo.
Mm.
Ni namna tunavyoyaangalia na kuyatafsiri yale matatizo ndivyo yanavyoweza kutuumiza au ndivyo tunavyoweza kuyashinda au yakatushinda sisi wenyewe.
Mhm.
Kwa hiyo huo mtazamo ni muhimu sasa kuangalia kwamba chukulia matatizo yote hayana budi kutokea. Ni maamuzi yako, unaamuaje, unafikiriaje kuhusu tatizo lililoko mkononi. Na usikimbilie msikitini au kanisani kwenda kumuomba Mwenyezi Mungu, samahani Mwenyezi Mungu, naomba uniondolee, safisha kabisa matatizo yote. Hapana.
Niondolee hii tatizo.
Mwambie Mwenyezi Mungu, naomba unipe uwezo wa kuhimili, kuyakabili matatizo, niwe na nguvu, sio kuyakimbia.
Mm. Wa kuyakabili. Eh, eh. Mm.
Na Mwenyezi Mungu aweze akakuambia akakuongezea nguvu ya kuyakimbia. Hapana. Ni kuyakabili.
Mm.
Baada ya kuyakabili utaona kwamba umejifunza kitu fulani. Kwa sababu matatizo yale kama tulivyosema ni madarasa yanakuja kutufundisha.
Yanatufundisha.
Sasa ukiyakimbia ina maana utajifunza.
Mm.
Ni sasa sana mwanafunzi anakimbia darasa, mwalimu bwana mkali sana, ngoja nimkimbie tu.
Umeskip darasa wewe. Eh.
Unaondoka darasani, wenzako wanaendelea kusoma na mwisho wa siku unaishia kuwa una ujinga.
Mm.
Hujapata cheti kwa sababu ulikimbia darasa eti mwalimu mkali sana. Kwa hiyo matatizo ni kama mwalimu anayekufundisha.
Mm.
Ni wewe mwenyewe unamuona mwalimu mkali au kuna watu wengine hawamuelewi mwalimu, unaona?
Au
Anasema mwalimu bwana leo kipindi chake leo siingii. Kwa mtu haingii darasani kwa sababu mwalimu yule ni mkali sana. Lakini kuna wanafunzi wengine wanamuona mwalimu ni mzuri sana. Kwa hiyo wanafurahia.
Na ndio hao ambao wanafanya vizuri.
Tena akija wanafanya vizuri na wanafaulu vizuri. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe unamuonaje mwalimu wako, mwalimu matatizo, unamuonaje? Unamuona mkali sana? Unamkimbia? Kama ukimkimbia basi ni hasara kwako. Wala pati.
Mchango wa malezi tunazungumzia sasa hapo katika ngazi ya familia. Tunajua kuna ngazi ya familia, kuna watoto wanakuwa, tunakuja kuandaa pengine hao baadaye kuwa viongozi na vitu vingine kama hivyo. Mchango wa wazazi na walezi katika kuwashape watoto kuhusiana na swala zima namna ambavyo ya kuyapokea niseme matatizo na kuyafanya pengine kuwa mwalimu mzuri katika maisha yao ya ukuaji. Tuzungumze na wazazi pamoja na walezi, hasa mchango wao katika kuwashape hawa watoto
Kuna wazazi ukiangalia wanawalea watoto wao kwa kuwafundisha kwamba, yani kwa kuwazuia watoto wasipate wasiyaone matatizo.
wasipate matatizo.
Kwanza wanapiga rangi kabisa kwamba asione kitu kinachoitwa matatizo. Kwa mfano kuna wazazi ambao unakuta kwamba mtoto hafanyi kazi yoyote. Mtoto yani mzazi yuko tayari kuficha kama kuna uwezekano kuna kitu kinaitwa njaa. Unaona? Umeshindwa kabisa, lakini mzazi anaamua kufanya njia haramu kusudi apate hela ili kusudi watoto wale siku hiyo.
Wale.
Lakini kuna wakati unatakiwa ufundishe watoto hali halisi. Waone hali halisi ya maisha yao. Maisha yanakupata na kukosa. Na mtoto akishajua hiyo, basi anakuwa na uwezo mkubwa wa kuhimili wakati wa kukosa. Anaanza kujifunza nifanyaje. Anajifunza mbinu za kuhimili, lakini za kuvumilia. Neno uvumilivu ni neno muhimu sana, na limetengenezwa kwenye malezi. Sasa mtoto anapokuwa anasoma pengine shule, kila wakati anapewa mahela mengi, nenda na hii, pewa milioni ya pocket money. Kuna watoto huko pengine hata hela hawapati kabisa, unaona? Wanakaa boarding huko lakini hawana chochote. Wanajifunza mambo mengi. Na mwisho wa siku ukija kuwaleta kwenye maisha ya utu uzima, hawa unaona wanatofautiana. Huyu ambaye alikuwa analelewa kama yai ana maisha tofauti kabisa, tena yanamshinda kuliko mtoto ambaye alikuwa analelewa kipindi hicho katika hali ya shida na matatizo. Kwa hiyo ina maana kwamba nyakati fulani watoto tuwashirikishe waone. Kuna mzazi mmoja alikuwa anapenda akipata hela anawaita watoto, samani nina shilingi 50,000 hapa. Sina nyingine kabisa, na kung'uta mifuko, hii hapa.
Ndo hii hapa.
Sasa wewe chukua shilingi 20,000, wewe chukua shilingi 20,000, mimi nabaki na 30. Wote tumeshachukua. Kwa hiyo wanapotea. Sasa atakayeanza kuomba hela, jamani, siku ile tuligawana hela. Mimi nilichukua 30, wewe uchukua 20. Kwa nini umemaliza mapema? Itabidi tuvumilie mpaka pale nitakapopata pesa.
Nitakapopata tena.
Kwa hiyo mtoto anaishi katika hali ya kuvumilia na anaanza kuona kumbe fedha inatafutwa bwana. Sio kwamba mtu, kuna watu wengine wanajua kwamba wewe ni ATM, unaona?
Kwamba akikuona tu anajua hela iko. Mama kaja, baba kaja, hela ipo tu.
Anajua tu wewe kila wakati una hela. Lakini kumbe na wewe unatafuta kwa njia nyingine. Basi kumbe ni lazima watoto wajue, tuwafundishe kujua kwamba kuna changamoto, kuna matatizo. Na inapotokea tunawashirikisha katika matatizo. Sio kuwashirikisha kwenye mazuri tu. Ili aweze kujifunza, okay, changamoto kama hii. Nyakati nyingine unamwambia bwana, tembea kwa mguu. Leo sina nauli, unaona? Nenda, si unasoma hapo nani? Nenda kwa mguu.
Nenda.
Kwa hiyo anatembea kwa mguu, anajifunza kumbe siku nyingine nampa, bwana nimepata hii hapa ya nauli, nenda.
Kwamba kuna kupata, kuna kukosa.
Kwa hiyo anajifunza kitu cha namna hiyo.
Yes, kwa kumbe wazazi wanapaswa pia kuwajengea watoto hivyo, wajue leo kipo, kesho hakuna, ili huko mbele inapotokea ndo tunakuja sasa katika maisha halisi, pengine kwenye hali ya kujitegemea. Mtoto tayari anakuwa nishaviona hivi, si vigeni. Na pengine kuna wengine unajua wanashindwa pengine kuhimili mikiki mikiki hii ama matatizo ambayo hii leo wanayapitia katika maisha, pengine kwa sababu tu ya malezi.
Kuna mzazi mmoja ni malezi, sana sana ni malezi. Kwa hiyo kuna mzee mmoja alikuwa ananiambia kwamba watoto wake siku mama amepika wali maharage, awali wanagoma. Walizoea kula vizuri, unaona? Kwa hiyo kitu kinaitwa maharage.
Hawataki kabisa kusikia.
Sasa anajiuliza kwamba hivi wakienda boarding itakuwaje? Kwa sababu kule ndio maharage yanatawala huko.
Itakuwaje? Ndio chakula.
Kwa hiyo inabidi nyakati fulani waoneshe kwamba maisha yana kula vizuri, kuna nyakati nyingine unakosa kabisa. Kwa Kwa hiyo wanafursa kula hata maharage sawa.
Wajua kwamba sio kitu kibaya.
Nyakati nyingine bwana samani leo viazi tu na maji.
Kula hivyo.
Na maji bila chai. Unaona? Kwa hiyo wajifunze waweze kuona.
Kwa kumfundisha mtoto kuvumilia sio vibaya. Mimi na rafiki yangu mmoja, yani ukisema swala la uvumilivu, kumfundisha mtoto uvumilivu, anakuambia wewe mtoto mdogo unaanza kumfundisha mambo ya kuvumilia. Mbona mdogo sana? Yaani yeye anaona anaonea huruma ule umri pengine alionao, anaona huyu ni mdogo, hapaswi mtoto huyu kufundishwa kuvumilia. Yaani wewe tengeneza mazingira, fight wewe, tafuta mradi huyu mtoto awe vizuri. Lakini kumbe kuna haja pia hata wakati mwingine mtoto ajue yani.
Na umri wa mtoto ni miaka 9. Umri wa binadamu miaka 9. Ukishindwa kumlea hiyo mwaka 0 mpaka miaka 9, umeshindwa tayari, kwa sababu unamtengenezea zile tabia katika umri huo.
Umeharibu.
Kwa hiyo ni vizuri kuhakikisha kwamba matendo yote, tabia zote unamfundisha katika umri huu. Ukisubiri kwamba mimi bwana si mtoto wangu nimwangalie mpaka afikie miaka 18, inakuwa umeshachelewa tayari.
Subiri afike miaka 18.
Naam.
Na Dokta, mimi nikushukuru sana. Naona muda pia na umekuwa si rafiki upande wetu.
Asante sana.
Naamini pia mtazamaji umepata kitu katika swala zima la vyanzo vya matatizo ya binadamu, na tuwapo kwenye matatizo pengine tufanye nini, kwa sababu matatizo yapo tu, yani yapo. Tunaambiwa tukilikimbia tatizo linazidi kuwa tatizo. Yani tatizo lipo na huwezi kulikimbia. Sasa namna gani utakabiliana nalo, namna gani ama nini ufanye unapokuwa katika tatizo, ndio hapo kuna changamoto.
Naam.
Mitazamo hili ambayo tunakuwa tunaitazamia tatizo ndio mara nyingi inakuwa inaturudishia shida sisi wenyewe. Nikushukuru sana mtazamaji kwa kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki cha Maisha Clinic, na dokta pia nikushukuru kwa darasa ambao unaendelea kutoa kupitia kipindi hiki cha Maisha Clinic.
Asante sana.
Naamini kuna watu wanapona na shuhuda nyingi unazipata kupitia nambari ambayo inaonekana hapo katika runinga hapo chini hapo. Watu wengi wanakuwa wanatuma jumbe zao wakisema kwamba wanasaidika, lakini wengine wakiwa na maswali. Naamini na kuna mengine ambayo yanakuwa yanakuja direct, direct kwako kwa wale ambao wanafuatilia kipindi hiki.
Naam. Ni kweli, ni kweli.
Na mimi nakushukuru sana. Na niseme pia hata na mimi pia nasaidika, naendelea kupona katika maeneo mbalimbali.
Asante sana. Naam, asante sana.
Tuwashukuru pia GM Elegance Hotel wanaopatikana Sinza Mori mkabala na kituo cha mafuta cha Big Bon. Shukran sana kwao. GM Hotel kuna kumbi za harusi, GM Hotel kuna kumbi za mikutano, lakini GM Hotel kuna huduma za catering pamoja na lounge ambayo inapatikana hapa GM Elegance Hotel Sinza Mori mkabala na kituo cha mafuta cha Big Bon. Parking ipo ya kutosha, yani usijali kuhusiana na parking. Wewe njoo tufanye jambo lako hapa, alafu kila kitu kitakuwa vizuri zaidi. Mimi ni Anet Nyoni na nilikuwa Dr. Nkwabi Sabasaba. Bado naendelea kusihi kupitia katika mitandao yetu ya kijamii, mitandao yetu ya Tumaini Media, utaandika Tumaini Media _TV, huko utaanza utaona baadhi ya vipindi mbalimbali vya Maisha Clinic, lakini na mambo mbalimbali ambayo Tumaini Media tunayafanya. Lakini zaidi sana katika Instagram page yetu pia kwa Tumaini Media, na kwenye pia tutaweza kuona mambo mbalimbali. Personally, mtandao wangu pia kupitia Instagram utaandika Anie Nyoni, utanipata hapo kama una swali na lolote lile unaweza kutupia hapo. Lakini zaidi sana page maalum kabisa kwa ajili ya kipindi hiki cha Maisha Clinic, utaandika maisha underscore clinic, napo pia utaweza kutupia comment kama na chochote kile. Facebook napatikana Anet Nyoni. Dokta pia katika maeneo platform hizo.
Ya, mimi napatikana kwenye Facebook ukiandika Dr. Nkwabi 77, lakini pia kwenye YouTube unaweza kanipata, lakini nenda Google kaandika Dr. Nkwabi 77 itakuongoza kwenda kwenye mitandao mbalimbali.
Safi safi. Yes, ndivyo ambavyo tunahitimisha siku hii ya leo katika kipindi cha Maisha Clinic. Shukrani kwako mtazamaji, mpaka wakati mwingine, nikuage kwa heri.